Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, kama kawaida yetu kufanya vipindi vya kutoa elimu. Tunaposema elimu, elimu ni ujuzi fulani unaweza ukaleta msaada katika jamii. Lakini kabla sijasema mengi, nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuniongoza na nisimamie katika mada hii inshallah. Na jambo kubwa, naitwa mhubiri maarufu duniani au Tanzania na nje ya Tanzania, Saidi Mwaipopo au maarufu Mwaipopo. Nimekuwa nikifanya minakasha au zile dialogue wazungu wanasema, baina yangu na baina wasiokuwa Waislamu. Tumekuwa tukizungumza challenge ya mambo mengi sana, tukizungumzia Uislamu na Ukristo, ipi njia sahihi ya kuifuata mwanadamu ili akapata uzima wa milele. Leo tutazungumzia maradhi aina moja tu, na naomba leo mnisikilize kwa makini. Kwanza, mimi nilikuwa ni Mkristo, napenda watu wajue, japo kwa wanajua waelewe. Nikasilimu, likija swali utaniambia. Na ndani ya Ukristo kuna mambo mengi sana tulikuwa tukiyafanya, na hayo mambo tulikuwa tukiangalia vitabu. Na niwaambie tu ukweli kwamba hakuna kitu kibaya kama kusoma kitabu na kufunga kitabu. Hakuna kitu kibaya kama kusoma kitabu na kufunga kitabu bila kufanya utafiti ndani ya kile kitabu. Ili uweze kuzalisha matunda ya elimu ni kusoma kitabu na kukifuatilia kitabu kinaelekeza vipi. Sasa bahati mbaya sana, jamii kubwa sana na hasa ya Kiafrika, tunasoma vitabu tunafunika kitabu. Kanisani kuna watu siku hizi wanasema wanaponya. Sitaki niingilie na heshimu imani ya mtu, anaweza akaponya au asiponye. Na swala la tiba au la kumponyesha mtu maradhi ya kijini, maradhi ya sukari, ya presha, vidonda vya tumbo, ili kwanza watu nataka walielewe. Tatizo letu watu wengi sana tumekuwa tunapenda kusema bila elimu, yaani mradi tukajua kusoma. Jamaa mmoja juzi aliniambia, Mwaipopo hujui Qur'ani wewe? Nikamwambia nionyeshe mtu mmoja Tanzania anayejua Qur'ani au Afrika anayejua Qur'ani. Wallahi billahi tallahi, na hapa hakuna mtu hata mmoja Afrika anayejua Qur'ani, hayupo. Qur'ani sio kitabu cha kujua umsifu mtu kwa kukisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Sio kujua Qur'ani huko. Kila siku nawaambia Waislamu wenzangu, unaniambia mimi sijui Qur'ani, nitajie mtu mmoja tu aliyeijua Qur'ani. Ungesema Afrika watu wanasoma Qur'ani na ndio maana tunaandaa mashindano ya Qur'ani, mimi nakubali. Lakini huwezi kuniambia kwamba Waafrika wanajua Qur'an. Qur'ani sio kitabu cha mchezo. Kina biology yote iko mle, kina physics iko mle, kina chemistry iko mle, kuna agriculture iko mle. Mungu mpaka anazungumzia mvua inavyonyesha, hiyo ni geography, hiyo ni agriculture. Sasa nionyeshe Muislamu mmoja maisha yake yote, uchumi wake wote ameangalia Qur'an. Ni wazi kwamba ni uongo, hakuna anayejua Qur'an nchi hii. Tusidanganye watu, tusidanganye watu, wallahi naapa. Ila Qur'ani wa Tanzania na baadhi ya nje ya Tanzania wanajua kuisoma. Ukiwaambia baadhi ya Waislamu wanashtuka, wanachukia, Lakini hivyo ndio ilivyo. Qur'ani sio kitabu cha kusalishia tu na kukiheshimu sana mwezi wa Ramadhani. Si Rajabu hii inakuja Shabani inakuja Ramadhani. Waislamu wanakiheshimu sana Ramadhani. Mawaidha mengi. Ikipita Ramadhani kinafungwa kinaachwa. Muda wake umekwisha. Sio kazi ya Qur'ani hiyo, Muislamu wenzangu. Qur'ani ni kitabu Mungu amekileta kwa wanadamu wote, kiwe ndio maisha ya wanadamu. Hata kama akijasimama kuwahukumu watu kidunia, kinchi, kimkoa, kiwilaya, lakini hata nyumbani kwako Qur'ani ikuhukumu. Nani Muislamu yupo? Mmoja tu anasema mimi nimesoma uchumi wa Kiislamu, ninaweza kupanga management ya Kiislamu, ninaweza nikaanzia nyumbani kwangu kutengenezea Uislamu kama Qur'ani ilivyonieleza na Mtume. Ofisini kwangu ninaenda kama Mungu alivyotaka na Mtume, Qur'ani inavyosema. Hiyo ndio kujua Qur'ani. Kujua Qur'ani sio kujua kuisoma. Kujua Qur'ani ni huko. Unajua watu wengi wanafikiri ukijua Qur'ani yote kila sura iko kichwani, basi wewe ndio mjuzi sana. Ni kweli unaifahamu kuisoma, lakini bado hujaijua. Kuna kufahamu na kujua. Sasa leo nataka niseme neno moja kuhusu mafuta. Kumekuwa mafuta haya yakiuzwa mengi sana maeneo mengi, na mnisikilize sana Waislamu. Ndani ya Qur'ani Mungu ametaja mafuta. Ukianza na sura Tini, watini wa zeituni wa turi sinini. Mungu anaapa kwa tini na zeituni chini ya miti hii, kapewa utume Nabii Ibrahim na Nabii Nuhu. Katika mlima wa Sinai kapewa kitabu cha Torati Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Katika mji wa Yamani Maka kapewa utume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mungu anapoanza kuwapa watini wa zeituni, Mungu hawezi kuwapa kwa kitu cha ovyo ovyo. Kile kitu kina utukufu mbele ya wanadamu. Ukienda zaidi katika sura Nuru, sura 24 aya 30 na kitu pale, Mungu anasema ni nuru juu ya nuru. Anazungumzia mafuta. Tena Mungu anasema mafuta hayo yanang'aa sana. Lakini bahati mbaya watu wanashindwa kuelewa mafuta haya yako aina tatu. Haya tulikuwa tukiyatumia tulipokuwa Kristo. Haya mafuta nikiyapaka mkononi, nikikushika kama una jini, lazima uende chini. Lazima uende chini. Mafuta haya ukiweka nyumba yoyote, wallahi billahi, shetani hakai. Haya hapa. Mafuta haya yaweke nyumba yoyote, shetani hakai. Haya hapa. Haya hapa. Nyumba yoyote. Sasa watu wasiojua anakuuliza mafuta gani hayo? Ukimwambia zaituni anakimbia Kariakoo kwenda kuchukua zaituni ile wanaita wazungu olive oil. Ile ni olive oil. Zaituni haiwezi katoka Spain au Italy wewe. Spain itatoka kwa nani zaituni? Yale ni makapi ya zaituni, makapi ya zaituni. Kuna grade 1, 2, 3. Hii ni daraja la kwanza, grade 1 Z ndio hii ambayo wachungaji wakubwa kina TB Joshua na wengine wa Tanzania, wachungaji wakubwa wamejipa mpaka majina ya utume na nabii ni kwa kutumia mafuta haya. Lakini bahati mbaya sisi Waislamu ni watu wa kudharauliana, ni watu wa kudharauliana. Na kwa bahati nzuri nchi yetu imetoa freedom kubwa ya kila mmoja atangaze imani yake kwa misingi anayoiona kuwa ni sahihi. Sasa kazi zote zinazofanywa na wasiokuwa Waislamu ndio kazi ya saa zilifaa zifanywe na Waislamu, sio kupiga ramli, sio ushirikina, sio kutembea na matunguli. We mzee, wacha ushirikina, unaniangalia mimi, ushirikina mkubwa wewe. Uislamu hautaki ushirikina, ila tiba za kisheria zipo, na utofautishe tiba za kisuna ambazo za kisheria na tiba za mitishamba. Tiba ya kisuna ni nyingine, tiba ya miti shamba ni nyingine. Leo imefikia mtu hata akiwa anajua miti shamba, mtu wewe tiba ya kisuna a. Tiba ya miti shamba hata asiyekuwa Muislamu anaweza akakutibu. Ila tiba ya kisuna ni tiba inatakiwa itifanywe na mtu hasa ambaye ni mwanachuoni, ambaye ana elimu kubwa ya dini, ana elimu kubwa ya kujua Qur'ani, ana elimu kubwa ya kujua aya gani nikimsomea shetani atakaa mbali. Huyu mgonjwa nisome aya gani ili shetani amtoke. Ni lazima ujue hilo.
Lakini tiba ya mitishamba unaweza ukamwelekeza tu hata asiyekuwa Muislamu na akajifundisha na akatibu watu na watu wakapona. Siku moja niliwahi kumwambia ndugu yangu mmoja, tulikuwa tuko Nairobi, yeye ana jazba tu ya dini, hata uwezo kupambanua Qur'ani hajui. Ndani ya Qur'ani Mungu anasema yeye ndio mpa mtakaye na umnyima mtakaye. Angalieni hiyo aya. Mungu hajasema yeye anampa Muislamu na umnyima asiyekuwa Muislamu. Anasema Mungu umpa ufalme amtakaye na anamnyima chochote, Mungu anamnyima anayemtaka. Sasa haya mambo ya kimaisha ya kidunia, mtu asifikiri kwamba Muislamu kwa kuwa anasali anajua Qur'an ndio atakayepewa yeye. Hapana. Mungu anatoa kwa yoyote, awe Muislamu awe sio Muislamu. Maisha ya kuhesabiwa na maisha ya hukumu ya nani Muislamu na nani sio Muislamu ni kesho siku ya Kiyama. Lakini hapa duniani Mungu anaweza kumpata asiyekuwa Muislamu. Hebu ngoja nikukumbusha kisa kiliwahi kunitokea Mombasa. Nilikuwa niko pale Mombasa Bondeni hoteli. Akaja mama mmoja, sitaki nitaje kabila yake. Mama alikuja, alikuwa na mimba. Akaniambia, Sheikh Mwaipopo, nimekuja nataka unipatie hiyo zeti OG, yani zeti original hii hapa. Alafu kisha nipe hiyo zetuni original. Nimetoka kwa daktari, tena akatumia lugha kali, akasema nimetoka kwa daktari kafiri, kanipima. Amenikuta mimi kweli nina mimba na alikuwa na tumbo kubwa. Akasema ameniambia nitazaa kwa operation hapo Makadara, hospitali ya Mombasa General. Lakini mimi nimemwambia kafiri yule, sitaki kuniambia maneno ya urongo, na kwenda kwa Sheikh akanipe mafuta ya zeti. Nitapaka nitazaa biidhnillah. Nikamwambia mama, hiyo sio imani, huo ni ushamba wa imani, ulimbukeni wa imani na ni ujinga wa imani. Na imani bila kusoma sio imani. Na ndio maana Mungu akawafadhilisha wanavyuoni wema waadilifu. Mungu akawafadhilisha sana wanavyuoni wema waadilifu wanaomuogopa sana Mwenyezi Mungu ni wana wa vyuoni, ni wale wenye elimu. Si kwamba asiyekuwa na elimu amuogopi Mungu, lakini kuna vitu fulani mwana wa chuoni anavijua zaidi kuliko wewe. Sisemi kwamba watakao kwenda peponi ni wanavyuoni, wanaomuogopa Mungu na wanaotegemea watuongoze, wanavyuoni wema. Sasa baadhi ya Waislamu wanafikiri kila anayejua kusoma Qur'ani ni mwanachuoni mwema anafaa kuheshimika. Ile utiu Allah wa utiu Rasul wa ulil amri minkum, sio kwa kila mwanachuoni muovu. Inapaswa kumtii mwanachuoni mwema mwadilifu. Naomba radhi kidogo, ulimi wangu nilizoea kina Mathayo kina Luka, kwa hiyo kwenye lugha ya Kiarabu huwa inanitatiza sana, lakini kusoma Qur'an nasoma. Sasa kwa wale wenye maradhi ya kishetani au ya kijini na watu wenye mikosi, mafuta ndio tunayoyatumia. Tunawaagizia watu kwenda nchi zote duniani, iwe Marekani, iwe Uingereza au Faransa. Mafuta haya ni tiba kwa watu wenye maradhi yafuatayo. Nisikilize, leo sitozungumza sana. Yaani nilisema sana kabla dakika 40. Leo nitakwenda nusu saa tu, niachie maswali kwenye channel yetu ya TikTok. Na naomba nitaje namba yangu ya simu. Sijui kama kuna watu wanaingia wanauliza namba.
Hapana, ila ungetaja.
Naomba nitaje namba ya simu 0756 36 19 06. Kwa wale wenye YouTube yangu ya Sheikh Mwaipopo TV mtaiona hapo namba iko juu. Lakini usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Narudia tena 0756 36 19 06. Labda nianze kuelezea mafuta haya yanaweza yakakutibu maradhi gani. Na Waislamu lazima wachukue ibra ndani ya Qur'an, kwa sababu ukimwangalia hata Ayubu aliugua lakini hakufanya ushirikina. Na mafuta haya ndio yanayotumiwa na wachungaji wakubwa. Watu wanakwenda Nigeria kwa kina TB Joshua, wanakwenda wapi na wapi, ni mafuta haya tu. Mimi huwa nawaangalia sana watu wale watu wenye maradhi yaliyoshindikana, mfano uwe na shetani wa kijini. Shetani huyo wa kijini Dalili zake kubwa kubwa unapokuwa naye au unapokuwa na uchawi mwilini mwako, dalili yake kubwa ya kwanza ni mtu kuharibikiwa, maisha yake yote yanavurugika, yote yanavurugika. Jambo la pili ni kuota ndoto za kutisha. Na haya si maneno yangu, ni mafundisho ya Mtume kupitia ndimi za wanavyuoni waadilifu. Dalili ya tatu ni maumivu makali sana ya kichwa. Dalili ya nne ni kusikia vitu vinatembea mwilini. Dalili ya tano, unapoingia nyumbani huna amani. Wanavyuoni wanasema ujue, ukiona huna amani unapoingia nyumbani, huo ni uchawi, uchawi wa husda, umefanywa husda wa hasadi. Na uchawi huo hata wanafunzi wale wanaosoma vyuo vikuu au mashule mwanafunzi anapokuwa nyumbani anakuwa yuko salama, akienda tu shule anaanguka. Au mtoto anayefanya masomo shuleni anakuwa haelewi anachokisoma. Haya ni matatizo yanayotokana na ushirikina.
Kuna mtu anasema, Sheikh, wewe ni muongo, upo na chupa la lita 5 lakini maskini.
Na nipo na chupa lita ngapi?
Lita 5.
Sasa nataka na chupa lita ngapi niwe tajiri? Labda tukujibu, unaonekana kichwa chako sio kizuri, kwa sababu katika mitandao watu wavuta bangi wanaweza wakakomenti, watu wa huni wanaweza wakakomenti. Kwani wewe unafikiri Uislamu ndio unataka mambo wanayofanya Wakristo? Kwa akili yako uliwahi kumuona shekhe gani nchi tajiri? Mtajie shekhe mmoja tajiri Tanzania, ni shekhe gani? Kwa hiyo huo ni ujuha, yaani ni ujuha kabisa. Ndio wanasema kuna baadhi ya watu ni majuha. Tanzania hii mashehe wangetaka kuwa matajiri wangekuwa, lakini kwa bahati nzuri utajiri wa Kiislamu una mipaka namna ya kuendea. Naweza ningelikuwa kanisani ningeliwahi fanya unayotaka, na si kwamba mashehe wanashindwa kumtoa shetani. Wallahi bilahi, mashehe wanaweza kumtoa shetani, lakini hawafanyi mambo kama wanaofanya baadhi ya wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu yangu, uelewe kwamba huo utajiri unaotaka wewe, sisi kama Waislamu tuna utajiri ambao Mungu ametupangia utaratibu wake. Chupa hii ya mafuta nikikuwekea kwenye chupa ndogo ya mili 100, mimi nawapatia watu kwa shilingi 15,000 20. Ukienda kwa wasiokuwa sisi wanauziwa tena, mengine wananunua Kariakoo, mtu anaweza kama asileta shilingi 200,000 300,000 na anatoa. Na anatoa. Kwa hiyo usiulinganishe Uislamu na dini zingine za kimaslahi. Uislamu sio dini ya maslahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema dunia ni jela kwa muumini na ni pepo kwa kafiri, lakini akhera ndio pepo ya muumini na ni jela ya kafiri. Kwa naomba ujue hivyo, nimekujibu. Sasa kama utaendelea kupinga, wewe pinga. Dalili nyingine ukiona lingine utanisomea. Dalili nyingine, jamani, mtatusamea watu wa YouTube, tuna vyombo viwili hapa, tuna TikTok live, tuna YouTube recording. Kwa hiyo ndio maana tunapoona swali kwenye TikTok live lazima tulijibu. Samahani watu wa YouTube. Tunaendelea. Mtu mwenye tatizo la shetani au uchawi, kwanza ni kushindwa wakati mwingine kufanya tendo la ndoa, na mpaka mtu anapelekea kutafuta madawa ya nguvu za kiume. Kweli dawa zipo, unaweza ukazitumia na mwili wako ukaa comfortable, lakini kuna matatizo, unakosa nguvu kutokana na maradhi ya kishetani au ya kijini. Hiyo ni dalili nyingine. Dalili nyingine ni mtu kuwa anafanya kazi apati kazi na kuambatiwa sana na mikosi mingi mno. Unakuwa na mikosi sana, kila unachokwenda kiendi, wenzako wanafanikiwa, wanajenga, wananunua vipando, wanafanikiwa kuoa, wanaolewa, wewe uko pale pale. Dalili nyingine kwa watoto wa kike, mara nyingi sana wao huwa hawaolewi wakishaingia kwenye mtihani wa majini, jini ashk. Na majini makazi yao sana wapi? Mtu mmoja juzi aliniuliza, kwani Mwaipopo jini ni nani? Jini ni kiumbe. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mungu anasema sikuumba majini na wanadamu ili wapate kuniabudu. Sikuumba majini na wanadamu ili wapate kuniabudu. Kwa jini ni kiumbe, lakini shetani ni tabia. Shetani ni, jamani Waislamu, ni tabia. Sasa jini anapobadilika, kwanza jini ambaye ni mwema na ni mcha Mungu Hawezi kumwingia mwanadamu na akamtesa. Jini mwema anakaa mbali kabisa na makatazo ya Mungu, anamtii Mungu usiku na mchana. Lakini jini akisha kuingia tu, huyo ni jini mwovu. Hata ibada zao wanazifanya kwa sababu ya mashetani. Unakuta mtu anakuambia, shekhe, mimi sizini bwana, nikizini tu shetani wangu ananitesa sana, jini naye ananitesa. Wewe ni mshirikina, kwa sababu Mungu amesema wala takarabu zina, wala msikaribie zina. Ukumsikiliza, lakini shetani amesema ndio unamsikiliza. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani ulivyokuwa huna nidhamu hata katika imani yako. Kuna watu wa namna hiyo, na kuna watu wengine anakuwa na shetani, shetani anamwambia sali sana, kama kusali na kutesa. Mungu amesema simamisheni sala na mtoe zaka, wewe hausali, lakini shetani akikuamrisha unasali. Hiyo sio ibada, ni ibada ya shetani, ibada ya shetani. Na kuna wengine wanakuwa na mashetani, yani linamwamuru kila linavyotaka na yeye anatii. Kwa ibada za namna hiyo hazifai. Ukiwa na shetani wa namna hiyo, mtoe kwa haraka sana kwa kutumia mafuta haya. Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, maradhi ya kijini yapo na maradhi ya kishetani yapo. Kama kuna mtu ana swali tunaomba. Hakuna. Haya, tunaendelea ndugu zangu Waislamu. Sasa kuna watu wengine wana maradhi ya kijini au ya kishetani, ukiangalia sana ni kama maradhi tu ya hospitali, kama maradhi ya hospitali vile vile unavyoona maradhi ya hospitali, na yeye hivyo hivyo anaweza akajikuta na kisukari, ana tezi dume, ana ugonjwa wa kansa, figo zimeharibika. Kumbe maradhi yote hayo yeye kang'ang'ania hospitali tu, hospitali tu, hospitali. Kumbe hayo maradhi yametokana na mashetani. Aya, wengine anaweza akafanyia ushirikina hata wa ajali, akajikuta amepata ajali, kumbe ajali hiyo imetokana na ushirikina. Yeye anatibiwa hospitali, watu wanakuja hospitali wanapona, lakini yeye haponi. Lakini bahati mbaya sana sisi kwa Waislamu tumebeba ubishi kuliko elimu. Baadhi ya Waislamu tumebeba ubishi sana kuliko hata elimu. Yaani hili ndio tatizo, na hili napenda niseme kwa wazi, ndugu zangu Waislamu, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Kuna watu wao wanataka wajifanye wanaijua dini kuliko hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alilogo si logo ni nani? Nilimkuta jamaa mmoja Arusha, yeye uwezo wake na yeye sijui kweli, mpaka nilishangaa. Yeye anasemaje, shekhe, ili usilogwe na wachawi ni kusali tu sana, sali tu sana, sina kusoma Qur'an. Nikamwambia ni kweli unayosema, Qur'an ni dawa, ni shifa, unaweza ukaisoma na ukalogwa. Qur'an inaweza kukushukia kwako na ukalogwa. Hako nikamwambia, je, mtume aliyelogwa alikuwa hajui kusoma Qur'an? Mtume alilogwa, na yule Myahudi aliyemloga alichukua nywele za mtume, alikuwa ametana na mle kwenye kitana, zile zilizobaki akaenda akazichukua, akachukua na mati ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Yahudi anamloga mtume, akaufunga yale mafundo akatupa kwenye kisima. Na Yahudi wakati anamloga mtume alisimama akaomba dua, akasema maneno haya, alimwambia Mungu, Mungu we, kama Muhammad ni mtume wako, uchawi huu umpate. Kama si mtume wako, uchawi huu usimpate. Sikiliza hiyo dua hiyo. Sasa dua hiyo Mungu ataikataa? Mungu akaikubali, nabii akalogwa siku 30 akawa tabani. Sasa kuonesha kwamba Uislamu ni dini ya Mungu, sio dini ya watu wajanja wajanja wa mitaani mitaani, na wala sio dini ya kubeba kwenye mifuko ya lambo kutembeza. Wallahi bilahi, Mwenyezi Mungu akamletea utaratibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kuwa anasoma muadhateni, akawa anasoma zile muadhateni, anasoma muadhateni, Mtume akashinda, uchawi ukawa unafunguka fundo moja badala lingine. Leo hii akija mtu kwako ukamwambia Sheikh, kaa hapa nikusomee Qur'an, ukimsomea kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma halaq wa min sharri hasid, atakwambia Sheikh, mambo gani unanifanyia sasa? Atakwambia hivyo. Ukimsomea zile muadhateni hata mara 10 atakwambia Sheikh, vipi bwana, mbona sikuelewi? Kumbe ndio sura tukufu kabisa zilizokwenda kuleta ushindi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu na usiyekuwa Muislamu tulizingatie hili. Uchawi uko, ukilogwa unalogeka tu, hata ukisali sala 100, ila tumuombe Mungu asituingize kwenye mtihani wa kishetani au wa kijini. Kwa hiyo ndugu yangu yoyote anayesumbuliwa na mambo ya sihiri na mambo ya kijini ya kishetani, mwili wake kuwa unauma, anakosa raha, mikosi, kuchukiwa maofisini, kujisikia mwili unakuwa vibaya na kadhalika, yeye apige simu yetu hiyo ambayo iko kwenye YouTube yetu na simu yetu ambayo tumeitaja kwenye TikTok. Sisi tutamsaidia kupata mafuta haya na dawa zingine. Ama kwa kumalizia, wale watu wenye sukari, na nijibu swali la ndugu yangu aliuliza jana, akasema Shekhe, unaeleza tu, kwani sukari mtu paka kuipata inatokana na nini? Sababu gani sababu za mtu kupata sukari? Naomba nimalize na hili. Sababu inayopelekea mtu kupata sukari ni sababu ya vyakula. Yaani sababu hii ya vyakula ni sababu iko wazi, wala haihitaji sayansi. Vyakula ndio chachu cha kusababisha watu wapate sukari. Ukitaka kuamini hili ndugu yangu, rudi nyuma miaka 50, wakati sisi bado tuko wadogo, ilikuwa mtaa mzima au mji mzima au eneo zima mnaloishi, unaweza ukasikia watu wenye visukari ni watu wawili au mmoja, watu wenye pressure watu wawili au mmoja. Tena mtu anaona raha akiambiwa ana pressure, anajiona ni tajiri. Kwa sababu gani? Ulikuwa ni ugonjwa wa kitajiri, kwa sababu wao ndio walikuwa wanakula milo mitatu na wanasaza. Wakati wa Nyerere mtu alikuwa akila milo mitatu na kusaza, huyo mwanaume fedha iko. Sasa zamani wakati wa Nyerere watu wote walikuwa maskini, wilaya nzima matajiri wanaweza kuwa wawili, tena sio matajiri wa hivyo. Sasa ikaja ikafikia wakati huo watu wote ni maskini. Chakula mtu anaweza akachukua nyanya akakatakata na kitunguu, akaweka mchicha akafunika kwenye chungu, kaweka kwenye jiko inachemka, baadaye anapika ugali wake wa sembe anakula. Siku imekwenda. Asubuhi watoto na mzazi na baba na mama, mama ataamka atapika uji, ataweka sukari, asali au chumvi, watoto wanakunywa, wanaenda shule, maisha yanakwenda. Leo sasa hivi nani atakula chakula hicho? Yupo? Leo mtu anataka ale matomato sosi yale anamiminia, manyanya, manini, matakataka chungu mzima, yote tumboni, huu masoda, majuisi feki haya, manini, mafuta amejaza yote huu tumboni. Hivi wewe utabaki kwa salama? Na ndugu zangu, niwaeleze tu kweli kwamba watu wasipate shida. Sukari ni ugonjwa hatari. Sukari ni ugonjwa hatari, pressure ni ugonjwa hatari. Leo hii nimesali Kichangani Islamic Center. Mzee tulikuwa naye jana juzi tumesali naye Kichangani. Juzi. Jana mzee amesali, anaondoka na kwenda kwake Kigamboni. Kafika njiani kaanguka amekufa. Hivi leo tumemzika. Hivi leo au kesho anazikwa kama sikosei. Pressure ni ugonjwa hatari. Inaweza kukupiga ukapata stroke. Ndio maana inaitwa high blood pressure, ni mafuta yaliyoganda kwenye mishipa ya damu. Damu haitembei. Kwa nini isikuathiri? Sukari nayo inaweza kukuletea mpaka shinikizo la damu, ukapoteza maisha ghafla. Sukari inaweza kukufanya ukaoza figo. Sukari inaweza ikapanua moyo vile vile, kwa sababu kuna pressure na kuna moyo, ni vitu viwili tofauti. Sasa ili sukari kuiepuka, kwanza ni kula dawa kwa wakati, kufanya mazoezi kwa nusu saa kila siku au kwa wiki mara tatu. Chakula chako kula mboga kwa wingi, ile green kachumbari. Pumzisha mwili, kula dawa kwa wakati. Kama utakula chakula kinachotakiwa kukula, sio kula chakula unachotaka wewe, ni miko. Na hapa ndipo watu waelewe, daktari anapokuambia bwana, wewe ukila wali sukari yako inapanda sana, ule wali uandike kwamba ni haramu kwako, yani kwako wewe ni haramu. Utakapong'ang'ana kula tu wali wakati daktari amekwambia usile wali, usile nyama, usile mafuta, sukari ikakuzuru, pressure ikakuzuru, wewe unaandikiwa dhambi Kwa sababu umeiangamiza nafsi, umejiua mwenyewe na unapata dhambi, kesho kwa Mungu utawajibika. Kwa nini usitumie dawa alafu ukapoteza maisha kwa kadari ya Mungu alivyokadiria? Kwa ndugu yangu, kama una sukari unaweza ukatupigia simu yetu inayopita chini ya YouTube yako ya simu yako.
Kuna watu wameulizia namba zako, ungezitaja tena.
Namba za simu ni 0756 36 19 06. Narudia tena namba zangu za simu 0756, yani 0756.
Kuna mtu anashukuru hapa anasema, Sheikh, asante sana, dawa zako zimesaidia sana, tumerudia vipimo, tatizo hakuna.
Naam, nashukuru inshallah Mungu afanye ni wepesi. Unaona 0756 36, yani 36 19, yani 19 au 19 06. Ndugu yangu, mimi nataka nikueleze ukweli. Unajua watu wengi tumeishi kwa kudharauliana, kwa kuzoeana. Kwamba yule nani, yule Mwaipopo, yule nani, yule Shabani, yule nani, bana wale wale ndio wale wale. Sheikh, usimzoee mtu kumuita ndio wale wale. Wale wale kina nani? Wale wale kina nani? Usilolijua ni usiku wa giza. Unachokijua wewe mimi sikijui. Ninachokijua mimi wewe hukijui. Unajua hapa ndipo tunapofeli ndugu zangu Waislamu. Na kuna watu tunajua tiba mpaka ya miti shamba hii. Tunajua ni vitu ambavyo tumevisomea, tumefundishwa. Mwanamke asiyepata ujauzito, akipata ujauzito unatoka. Wallahi billahi, anipigie simu, mimi nitampa dawa na atazaa. Nitampa dawa na atazaa. Mwanamke anayepata siku zake bila mpangilio, anipigie simu, nitampa dawa na siku zitakaa safi na atapata ujauzito. Mtu mwenye vidonda vya tumbo, mtu mwenye sukari, mtu mwenye pressure, nipigie simu. Lakini dawa zangu ninavyokupa sio chungu. Tumia dawa kwa maelekezo nitakayokuelekeza na chakula nitakachokuelekeza, hebu fata. Na watu wengi tunafeli kwenye chakula. Tunafeli kwenye chakula. Shehe wangu mmoja nimempoteza mimi miaka kama 10 iliyopita. Baada ya kusilimu nilikuwa nasoma kwa kidini. Yeye alikuwa na kisukari. Nimempeleka Muhimbili pale, tumeenda naye, ni shehe wangu sasa. Ni mtu wa Kigoma. Daktari akamwambia, bwana fulani, naam, usile nyama, usile juisi, soda, vitamu vyote achana navyo. Tengeneza diet yako. Tulikuwa tukija naye mpaka Mwembe Chai, anaagiza juisi, ile juisi hasa ya embe na imewekwa sukari. Angalia, anaagiza mishikaki, alikuwa anapenda sana mishikaki ya nyama, ile mishikaki mizuri laini, anakula tatu. Namkuta ambia shekhe, nini bwana, mbona unafanya mambo kama kusoma dini? Wallahi ananiambia Mwaipopo, ananiambia mimi Mwaipopo, acha ubox wewe, yani mimi box. Angalia alikuwa na lugha alikuwa anaitumia mbaya kabisa. Wallahi ananiambia Mwaipopo huko anakula, acha ubox wewe. Hivi hawa madaktari hawa Wakristo hawa makafiri wanaweza kuwa na akili kuliko mtume? Hivi hawa wananiambia nisile nyama na juisi, niache vitamu vyote, Mungu hakuvijua hivyo? Kwa nini Mungu hakuna aya aliyosema tusile juisi wagonjwa wa sukari? Nikamwambia mwenzangu, kweli ndio mtu mwenye akili sawa sawa, na kasoma dini, anaelewa dini. Nikamwambia mwenzangu, huyu mtu ameclaim dini, bado hajajua dini. Huyo daktari anayekueleza hivyo, awe Muislamu, awe kafiri, awe Mkristo, awe Yahudi, Mungu ndio kamwekea matirio ya uelewa kujua mwili wa mwanadamu unataka nini, akiwa na nini, ale nini, ache nini. Yule bwana ilikwenda wakakata kidole, ilikwenda wakala mguu akawa na pensi, akaenda wakala mguu wa pili wakataka kukata, ikaenda akaanza kuvimba kichwa, mwili wote unavimba unajaa, tumemzika. Nikamwambia wenzangu, huyu bwana kajiangamiza kutokana na mikono yake mwenyewe. Sasa kuna watu ni wajuaji wa namna hiyo, na hivyo vitu mtume Mungu hapendi na mtume hapendi. Na ndio maana Mungu akasema kama hamjui waulizeni wanaojua. Sio waulizeni Waislamu wenzenu, waulizeni wanaojua. Hata Wakristo wako wanaojua, wanaweza kukusaidia wewe. Acha ubishi.
Na katika kutibu afya ya mwanadamu, ndugu zangu Waislamu na Waislamu, tuache masala na tuache mazembe na mazoea. Kwa hiyo nimependa leo nizungumzie hili inshallah. Kesho nitapeleka mada nyingine. Kama kutakuwa na masuala ya TikTok mjiandae. Mada ya kesho itathibitisha Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume, Yesu si Mungu. Ndio mada ya kesho. Kesho ni siku ya Ijumaa. Waislamu wote wanafanya ibada siku ya Ijumaa kesho. Si ibada tunafanya kila siku, ila ibada tukufu ya Ijumaa ni kesho, ambao kesho hatutasali salati dhuhuri, tutasali salati Ijumaa. Tomorrow tunaenda kufanya ibada hiyo inshallah. Kuna swali huko?
Kuna swali moja nasema, mimi nimeolewa natafuta watoto Sheikh.
Mama Moroni, tafuta watoto, tupigie simu yetu, tutakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. 0756 36 19 06. Na nikuombeni tu kina mama ambao hamjapata watoto, msizubai kwa kweli. Umri wa mwanamke kuenjoy na familia na kulea na familia, ukiwa na akili timamu nzuri, hazijaanza kuingia yani hazijaanza kuingia uzee uzee ule, ni kuanzia miaka 20 mpaka miaka 35. Ukianza kuikamata 40, wewe ni mtu mzima tena, unatakiwa sasa uanze kupata vijukuu. 45 mpaka 50 tayari una wajukuu wewe. Sasa unakwenda kuzaa mtoto, ukitembea naye utafikiri umetembea na mjukuu wako. Kwa hiyo fanyeni hima, acheni kudanganyana majumbani. Kwa wale wamekula mavidonge ya uzazi, masindano ya uzazi ya mpango, njooni tutakusaidieni. Mungu akusema uongo, hii miti yote ni dawa. Hii miti yote ni dawa. Hakuna swali lingine, nafikiri tufunge kipindi.
Ndiyo.
Ndugu zangu, ni mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Nikutakieni maisha mema yenye raha tele, yenye baraka, yasiyokuwa na ushirikina wa aina yoyote. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wa Tanzania, Mungu abariki wa Afrika.
Twende.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Na ninasema Allahumma ansur walmuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati walmujahidina walmujahidati. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan ya rabbil alamin. Allahumma ansur almuminina walmuminati fi kulli makan ya rabbil alamin. Allahumma ansur almuslimina fi Palestine, fi Chechnya, fi Bosnia, fi Sudani ya rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.